Ni dogo alafu janja kweli.
Wajumbe mnasemaje wajumbe?
Msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania, Dogo Janja, amekuwa miongoni mwa wateuliwa wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Ngarenaro iliyopo hapa mkoani Arusha, ambapo watapitia katika mchakato ambao utamtafuta mgombea mmoja atakayekuwa mwakilishi wa kugombea katika kata hii ya Ngarenaro. Msanii huyo amezungumza na kueleza jinsi ambavyo alivyojipanga, lakini pia kushukuru kwa jinsi ambavyo alivyopitishwa kuwania katika nafasi hii. Janja, mambo vipi?
Mambo safi kabisa. Kama mmenikuta nimevaa uniform basi huwa tunaanza kusalimiana na kidumu Chama cha Mapinduzi. Cha kwanza kwanza ni kwamba sio mimi ni bora sana kuliko hao ambao wameachwa, lakini lengo ni tuje tupate mmoja ambaye anaweza na anaweza pia kubeba maono na kubeba maono ya wengine ili kuweza kuifanikisha Ngarenaro kwa pamoja iendelee kuwa bora. Kwa hiyo kwa mimi, kwa hatua hii ambayo nimefikia, ya kwanza kwanza niweze kukishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kunipa ridhaa ya jina langu kurudi. Hii inaonyesha ni ukomavu na jinsi gani chama kimeniamini kama kijana wao, na ni mtu ambaye kiukweli nina ari ya kuitumikia Ngarenaro, na nguvu ninayo na nia ninayo. Sijaja kubahatisha wala sijaja kujaribu. Unaweza ukaniona tu kwa macho ni kijana mdogo mdogo ana rasta, lakini ndani yangu niko tofauti na ni mtu mwingine kabisa. Na hichi kipawa ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, natamani twende tukanufaike Ngarenaro kwa pamoja, na Ngarenaro ikaendelee kuwa kata bora bora zaidi kuliko kata zote Tanzania.
Okay, unadhani utaenda kufanya kitu gani kipya ambacho mtangulizi wako hakuwahi kukifanya?
Cha kwanza kwanza kuna vitu ni vingi sana na vipaumbele ambavyo ni vingi sana, na kama leo naona hapo tulikuwa tu ni kwa ajili ya kujitambulisha, sijatema cheche, lakini tuna vitu vingi sana. Na pia kwa mstaafu kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza na kuna yale yake ambayo tutabeba na tutaendeleza, kwa sababu lengo ni kufanya Ngarenaro iliyo bora. Lakini mimi nina maono mapya na nina maono ya kisasa zaidi, na ninahitaji kiukweli hii Ngarenaro nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimekuwa hapa, wamenilea, nimekuwa. Sasa ni mimi ni zamu ya kuja kuwalea mama zangu, wazee wangu, wadogo zangu, kaka zangu na kuitumikia jamii yangu kwa ujumla. Kwa hiyo nina vipaumbele vingi sana ambavyo vitaweza kuleta matokeo chanya kwa muda mfupi. Sihitaji muda mrefu sana kuyaonesha ambayo nahitaji kuyafanya, lakini nahitaji tu waendelee kunipa imani kama ambavyo chama kimeniamini. Wajumbe wakinipa kura za ndio, basi tarajieni tutakuwa na Ngarenaro ya tofauti sana. So ile Ngarenaro mtu akija tena alokuwa anaisikia ataikuta iko tofauti sana.
Kama ulivyomtaja kama mstaafu na utamstaafisha endapo tu wajumbe wataamua kwamba inabidi astaafu.
Yeah.
Imani yako kwa wajumbe ikoje?
Imani yangu kwa wajumbe, kwa sababu wajumbe ni watu ambao wana jicho la kuangalia kilichopo bora kwa wakati huo na ambacho wanaenda nacho, au sio bwana eh? Na mimi kwa mstaafu bado tutaendelea kutumia maarifa yake, umri wake umeenda, tutaenda na nguvu ya kijana, maarifa ya mzee, na tukishirikiana kwa pamoja tutaweza kuijenga Ngarenaro iliyo bora zaidi.
Umesema moyo wako ni msafi, watu wanaweza kukuona una rasta, lakini sasa unaenda kuwa kiongozi cha watoto, utanyoa
Hapo hapo kwenye rasta, hapo hapo kwenye rasta, hapo hapo kwenye rasta nikwambie. Cha kwanza kwanza ni kuhusiana pia na sanaa. Sanaa, kipaji. Zamani sanaa ilikuwa ni kama uhuni, lakini sasa hivi tunavyoongelea, unavyoona bendera ya Chama cha Mapinduzi inapepea, basi katibu wetu wa vijana ametokea kwenye sanaa. Na sanaa hii imeweza kutoa viongozi mbalimbali wa kitaifa. Tunaona mfano, tuna kaka yetu Hamis Mwinjuma ni naibu waziri, au sio bana? Tumeweza kumpata mtu kama Nikki wa Pili. Kwa hiyo kupitia pia vipaji vyetu tutaenda pia kuinua tena vipaji vingine vikubwa, tutaweza kuwa na mifumo mingi. Kwa hiyo huu ni muonekano, lakini ndani yangu nilivyokuambia ni mtu tofauti. Wewe umekaa na mimi nadhani unanijua, wewe umekaa na mimi nadhani unanijua. Hawa ni mama zangu, hawa ni dada zangu, hawa ni ndugu zangu. Kwa hiyo nimerudi ili nipate ridhaa yao ya kura za ndio na tuweze kuisongesha Ngarenaro kwa pamoja.
Uko tayari kupokea matokeo yeyote? Kwa
Yes, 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 yes. Na sio tu kumuunga mkono katika hali na mali.
Ili kuweza kufanikisha kumpata aliye bora, kwa sababu mwisho wa siku ni atayepatikana mmoja wajumbe atakaowapendeza kutokana na maono ambao atakayosema. Na naamini hii ni kata bora, si kata ambayo inaweza kuendeshwa na maneno maneno au nini. Huu ni muda wa watu kuwa pamoja, kuonesha umoja. Tunahitaji nguvu. Makando kando ni muda wa kufa. Kikubwa ni bendera ya chama ikapepee, na mimi niende nikawe sauti ya Ngarenaro katika baraza za uwakilishi wa madiwani katika halmashauri ya Arusha.
Asante sana.
Na tutaenda kutumia nguvu yetu katika halmashauri kufanya mapinduzi makubwa sana. Waniamini ni mdogo mdogo, lakini nina mambo makubwa. Yaani ile janja haijatungwa. Ni dogo alafu janja kweli.
Wajumbe mnasemaje wajumbe? Tuko pamoja. Tuko pamoja. Nasikia mkisema sijui Ngarenaro Janjaro. Ngarenaro? Janjaro. Hebu rudieni.
Janjaro. Huu ndio ule muda ambao mlikuwa mnasema Ngarenaro ni kubwa kuliko Arusha. Sasa ndio muda ambao wataenda kuona Ngarenaro ukubwa wake.
Asante bwana.